Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu wa Mungu, mtu wa Mungu, karibu kwa ajili ya somo. Tunaendelea na kitabu chetu cha Mwanzo. Nitasoma Mwanzo, naamini Mungu akituwezesha 5 na 6, kwa sababu Mwanzo 5 inahusiana tu na jinsi watu ambavyo walivyozaana, mmoja akamzaa mwingine. Lakini kwanza tumkabidhi Mungu fahamu zetu, roho zetu, akili zetu, na kumshukuru kwa kutupa nafasi ya kusoma neno lake. Kila siku tunayoipata, tunayoamka asubuhi, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Sio lazima, halazimishwi kutupa uhai. Halazimishwi kutupa uwezo wa kupumua na kufanya shughuli zetu. Ni neema kutoka kwake, ni zawadi. Kwa hiyo tutakwenda mbele zake kwa unyenyekevu, tumshukuru kwanza na kunyenyekea na kujitakasa. Kwangu huku mimi ni jioni baada ya shughuli za kila siku. Kwa hiyo huwa ninaomba nitatubu kwa sababu toka mara ya mwisho nimeomba mchana huu. Ninataka tu tuwe katika hali ya utakaso ili Roho Mtakatifu atusaidie kuelewa neno lake. Kwa maana hata mimi ninayefundisha nahitaji kulielewa pia zaidi na zaidi. Tuombe. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo, tunasema asante Mungu, kwa maana Baba hakuna anayefananishwa na wewe. Wewe ni zaidi ya uaminifu. Wewe unastahili sifa na kutukuka, wewe peke yako. Wewe umeinuliwa pahali pa juu, Mfalme. Sifa na utukufu viende kwako Baba. Sisi ni watoto wako, tunakuja mbele zako, tunatafuta kulijua zaidi neno lako, tunatafuta kuwa karibu zaidi na Yesu. Tafadhali tunakuomba, kwa maana sisi ni mwili na nyama, bado tukitembea hapa duniani, ukitushika mkono na kutufundisha njia zako, tunaomba ukatusamehe Mfalme, mawazo, maneno na matendo, tusamehe na kututakasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. Mfalme, kuna wale ambao wameomba tuwasaidie vile wameanza safari na wewe Bwana Yesu, wanahitaji kusoma neno. Roho Mtakatifu akatusaidie wakaweze kuenda hatua kwa hatua. Yawezekana tukaona kama wanaenda taratibu. Wale ambao wameenda muda mrefu wanaweza kaona, mbona tunatumia njia hii? Baba, tunakuomba tusaidie. Kila mtu anayefungua Biblia anajaribu kusoma, akifuatilia kwa Roho Mtakatifu anavyomwezesha. Yule mwenye kusoma haraka, Mungu msaidie aende kwa spidi kali, kwa sababu siku ni za mwisho. Tunajitahidi kuchuchumalia mbinguni, kuchuchumalia ufalme wa mbinguni, kujitakasa kuwa watakatifu. Kwa yule anaenda taratibu, Bwana, kama kuna chochote kinamfunga katika ufahamu wake, katika mwili wake, nafsi yake, akili yake, akisielewe neno la Mungu, Bwana tunalisambaratisha katika jina la Yesu right now. Tunavunja vunja zile hila na pingu za yule mwovu shetani kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba udongo wake wa moyo wake, ule udongo ukawe ni udongo wenye rutuba. Neno lako linaloenda pale, ule moyo wake ukawe ni moyo wa nyama, sio moyo wa jiwe tena. Asome neno, alielewe, likakae ndani yake. Roho Mtakatifu, ninakusihi msemeshe pale anapotakiwa kunyoosha, pale anapotakiwa kutengeneza, pale anapotakiwa kubadilika. Neno hili kambadilishe katika jina la Yesu. Umesema neno lako ni taa, haleluya, ya kwetu Bwana na ngao yetu, na neno lako ni kama upanga ule, ni upanga ukatao kuwili, ukatutenganishe nyama, unatenganisha mpaka nyama na mifupa Bwana. Katenganishe chochote ambacho hakifai. Baba, tunakusihi chochote kile kitakachoenda kutuzuia tusiingie mbinguni, tunakusihi tuondolee, tuonye, tuepushe nacho, tupe nguvu ya kukiacha na kuikataa katika jina la Yesu. Kwa maana watu wana struggle na mambo mengi, na tunajua ni siku za mwisho, shetani ana mbinu nyingi. Baba, tunakusihi Roho Mtakatifu akawe nasi. Tunanyenyekea chini ya miguu yako. Roho Mtakatifu, wewe ndio mwalimu tumepewa na Bwana Yesu alipopaa kwenda mbinguni, kwamba ni mwalimu unayejua siri zote zilizopita, za sasa na zijazo. Tunaomba kujifunza mbele zako. Tunakusihi tukifunika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti vifaa tunavyotumia kwa ajili ya somo hili na mahali tulipokaa, damu ya Yesu ipatakase. Wigo wa moto utuzingire. Haleluya. Na malaika wale wanaostahili wakawe nasi tukalielewe neno hili. Tunaomba yote haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru. Amina. Amina, amina.
Tusome mtu wa Mungu, tutasoma sura ya 5, Mwanzo 5. Tutaisoma kwa haraka kwa sababu ni vile vizazi. Kama Roho wa Mungu akitaka kitu chote akitufunulia nitakisema. Ila ninaomba kila anayenisikiliza akalielewe neno la Mungu kuliko mimi ninavyolielewa. Kwa maana mimi tu ni mwalimu, ni mama najaribu kufundisha wale watoto wetu wa kiroho wameokoka sio muda mrefu, wengine mmeokoka muda mrefu. Chukulia kama mimi tunawasiliana, tunaongea, tuna discuss neno la Mungu. Sasa ukiwa una hoja katika neno, tafadhali karibu kwenye grupu, weka comment yako. Kumbuka kundi letu sio la porojo nyingi, halina maneno mengi, haliko bize sana. Ni kwa wale ambao wanamtafuta Mungu katika roho na kweli, wanatafuta kujua jinsi ya kutunza utakatifu, mafundisho yaliyoko pale na mafundisho mbalimbali. Kwa hiyo karibu tusome pamoja. Mwanzo 5. Hiki ndicho nitasoma katika jina la Bwana. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipomuumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya. Mwanamume na mwanamke aliwaumba. Akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile alipowaumba. Tunaona hapa ni kwa wingi, waliitwa kwa jina la Adamu. Surname. Jina la ubini wa ule ukoo ni wa Adamu, japo ni mwanamume na mwanamke. Ndicho maana tukiolewa tunachukua jina la mume. Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Sethi. Siku za Adamu baada ya kumzaa Sethi zilikuwa miaka 800, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930 na yakafa. Wakati huo watu walikuwa wanaishi muda mrefu sana. Sethi, mstari wa 6, Sethi akaishi miaka 105 akamzaa Enosh. Sethi akaishi baada ya kumzaa Enosh miaka 807 akamzaa wana waume na wake. Siku zote za Sethi ni miaka 912 akafa. Asante Yesu. Maana ya neno kenda ni 9. Ina maana Sethi alifariki akiwa na miaka 912. Twende mstari wa 9. Enosh akaishi, huyo sasa mtoto wa Sethi, akaishi miaka 90 akamzaa Kenani. Unaona sasa hapa alianza kuzaa bado umri sasa wa chini kidogo kuliko vizazi vilivyoanza. Enoshi akaishi baada ya kumzaa Kenani, haleluya, miaka 815 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Enoshi ni miaka 905 akafa. Kwa hiyo Enoshi alikufa akiwa na miaka 905. Kenani akaishi miaka 70. Umeona kizazi kilichopita walianza kuzaa akiwa na miaka 90. Huyu 70. Akamzaa Mahalaleli. Kenani akaishi baada ya kumzaa Mahalaleli miaka 840 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Kenani ni miaka 910 akafa, 910. Mstari wa 15. Mahalaleli akaishi miaka 60. Unaona miaka inazidi kupungua na 5. Akamzaa Yared. Mahalaleli akaishi baada ya kuzaa Yaredi miaka 830 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Mahalaleli ni miaka 865 akafa. Akaja Yaredi sasa, mstari wa 18. Yaredi akaishi miaka 162 akamzaa Henoko. Hapa tunaona huyu Peleka muda kidogo kabla ya kuanza kuzaa. Yaredi akaishi baada ya kumzaa Henoko miaka 800, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Yaredi ni miaka 962, akafa. Twende kwa Henoko, mtu muhimu sana Henoko. Henoko akaishi miaka 65, akamzaa Methusela. Henoko akaenda, hii muhimu sentensi inayofuata, akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela. Hebu jiulize maana yake nini hii sentensi iliyoandikwa hapa? Akaenda pamoja na Mungu. Je, waliopita waliendaje? Inasema akamzaa Methusela miaka 300, akazaa wana waume na wake. Tunaambiwa mstari wa 23, siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu. Narudiwa tena hapa, naye sikia hapa, akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Yaani jinsi Henoko alivyotembea na Mungu kwa karibu, Mungu alimuona hastahili hata kufa kama wengine, alimtwaa tu. Haleluya, alitoweka. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kuna Biblia hasa kwa Kiingereza zile za awali kabisa zamani, kuna kitabu cha Henoko. Kwa hiyo aliyeko nchi za nje atafuta hicho kitabu. Mimi Roho wa Mungu ananiambia wacha nijue hii Biblia tulio nayo. Tunataka tujue Biblia itusaidie jinsi ya kuishi na Mungu, tukatunze utakatifu, tukafanye kazi ya Mungu, tukampendeze Mungu, tufanye nini? Tustahili mwisho wa siku kuingia mbinguni. Mambo mengine mengi labda mtu huyo umeelekezwa na Mungu ufuatilie hayo. Tuendelee mstari wa 25. Methusela akaishi miaka 187, akamzaa Lameki. Methusela akaishi baada ya kumzaa Lameki miaka 782, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Methusela ni miaka 969, akafa. Mstari wa 24 unasema Lameki akaishi miaka 182, akazaa mwana, akamwita jina lake Nuhu, akinena, huyu ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na kwa taabu ya mikono yetu katika nchi aliyoilaani Bwana. Lameki akaishi baada ya kumzaa Nuhu miaka 165, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Lameki ni miaka 777, akafa. Nuhu alikuwa mwenye miaka 500. Nuhu akawazaa Shemu, Hamu na Yafethi. Hapo ni mwisho wa sura yetu ya 5 katika kitabu cha Mwanzo. Tunaishia na kuzaliwa kwa Nuhu ambaye aliishi miaka mpaka 500 ndipo akaanza kuzaa watoto Shemu, Hamu na Yafethi. Na Nuhu alikuwa mtoto wa nani? Wa Lameki. Tuingie sura ya 6. Ikawa wanadamu, samahani nitarudia. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni nyama. Basi siku zake zitakuwa miaka 120. Sasa kuna vitu viliendelea pale kati ya hawa wana wa Mungu, yani ni viumbe ambao hawakuwa wanadamu wa kawaida inavyoelekea hapa.
Na kuna vitu Mungu aliona anashindana na wanadamu. Katika vizazi vyote hivi, katika sura ya 5 tuliambiwa alitembea na Mungu kwa uhakika ni nani? Henoko. Lakini hapa tunaona pia Nuhu kuna utofauti naye alikuwa nao. Na katika vile vilikuwa vinatokea kati wale wana wa Mungu walioamua kujitwalia wanawake binadamu na kuwaoa, Mungu akafanya maamuzi. Akapunguza muda wa mwanadamu kuishi ni miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Umeona? Unaona huku wanawazungumzia hawa wa Nephilim. Ni viumbe ambao hawakuwa wanadamu wa kawaida. Yaani ilitokana na kutokutii utaratibu wa Mungu, niseme labda. Sasa mstari wa 5, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na ya kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Yaani dhambi na kutokutii kulizidi. Kwa uelewa kwangu sasa, inawezekana nimeelewa tofauti. Kwa kuelewa kwangu ni kama siku hizi unavyoona kuna watu ambao hawajaelewa kanuni za kiroho kufuata Biblia. Kwa maana gani? Wanajiachia tu huru akili zao, macho yao, masikio. Wanasikiliza, wanaangalia, wanafanya chochote kinachowafaa. Wanatumia viungo vyao kwa vyovyote vile wanaona inawafaa kutimiza tamaa za mwili. Wanasahau kuelewa kwamba macho, masikio, tunachogusa, kinywa na vitu vingine, viungo vingine vya mwili ni njia direct kwenda kwenye roho ya mwanadamu. Matokeo yake watu wanaingiliwa na mapepo, watu wanajikuta wanazini na mapepo, kwa sababu kuna mapepo wanadamu. Yaani pepo amemuingia mwanadamu, amejaa, yuko charged na mapepo. Kwa mfano mtu anayeangalia picha chafu, sinema chafu, mtu anayezini na yeye mwenyewe binafsi anakuwa amejaa mapepo. Sasa akitembea na mwanamke tayari kile mtoto atakayezaliwa, kama huyu mama sio wa kuomba vizuri, sio wa kujitakasa, na unakuta hata akiwa ni wa kuomba na kujitakasa, ndoa yake inakuwa ni vita. Kama yule baba hajaokoka, baadaye akaja kutubu na kuokoka, unakuta vile vinavyokwenda kuzaliwa ni wanadamu ambao wanakuwa na tabia fulani, hulka fulani ambazo sio kawaida kwa binadamu. Hiyo ni aina moja. Alafu mwishoni nitakwambia conclusion fupi. Cha pili, unakuta kuna mapepo kabisa, ni mapepo majini yanatembea na yanaoa wanadamu. Mimi kuna shuhuda kabisa nilipewa na dada mmoja alikuwa anafanya kazi Zanzibar, kwamba kuna kijana, alikuwa kijana anaonekana ni mtanashati, ila kijana huyo hana kazi, anaishi kama kawaida, hana kazi, anaishi maisha mazuri tu. Alikuwa na urafiki na yule binti, urafiki wa kwamba nini? Nimetoka kazini, unajua Zanzibar mitaa yao nyumba zimeshonana sana. Nimetoka kazini late, kaka fulani nisindikize. Yaani yule alitokea tu kuwa ana mazoea kama kaka. Na akawa anamshangaa, anasema wewe mbona sikuoni ukiwa na msichana au nini? Mwishoni yule kijana alikuja kufunguka kwa yule binti akamwambia, mimi nimeolewa na jini. Na hili jini hata wewe linakufahamu na urafiki wangu mimi na wewe limeukubali. Mfikiria, anasema linanipa pesa, linanipa kila ninachotaka na masharti yake ni 1 2 3. Kwa hiyo kuna watu wameolewa na mapepo kwa kujua au kwa kutokujua. Ninasema yote haya kwa sababu gani? Mtu wa Mungu, usifanye mchezo na maisha yako ya milele. Tunza utakatifu. Tunza macho yako yanaangalia nini. Usione kujitakasa kila mara, unatubu kila wakati na unatakasa macho yako, unadhania ni ujinga au ni kuwa too much. Mungu anakuona, malaika wanakuona, na shetani anakuona, na mapepo wanakuona. Ishi kwa jinsi ambavyo ukijua kuna malaika pembeni yako anaandika kila unachofanya na kila ambacho haukifanyi.
Chunga mawazo, chunga maneno, chunga matendo. Kumbuka ni safari. Inategemea Yesu alikukuta wapi. Sasa pambana na zile dhambi. Tunaposema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ukisoma kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 12 unakuta hilo neno. Tunawaambia watu ambao tuna watoto wetu sisi Tanzania, watoto wa kiroho, watoto yatima. Tunawaambia, yani kuna watu wetu kule Tanzania wanawafundisha neno. Na hatutaki, kwa vile corona imesababisha safari zipungue, hatutaki wale watoto Mungu atatuuliza. Kwa hiyo tuna mistari tunawaambia wakariri. Na nikupe siri, mtu wa Mungu. Haya mafundisho ukitaka audio tunaweza kukutumia, yajaze kwenye flash. Ninakuambia itafika wakati hizi YouTube zitafungwa. Kutakuwa hali ni ngumu, kutakuwa umeme hakuna. Weka vitu kwenye flash, kama una radio yako ya betri, radio yako ya sola, unasikiliza neno la Mungu. Wahubiri wale ambao unajua wanafundisha sawasawa neno la Mungu, jaza kwenye flash na uziombee vizuri, uzifunike, uzitunze vizuri. Kuna sababu kwa nini tunapambana kufundisha. Mungu anajua nini kinakuja hapa mbele yetu. Na wengine tutaulizwa kwa sababu kuna watoto wanatusikiliza, wanatufuatilia. Watoto wa Mungu. Wengine ni kwa umri, wengine ni katika wokovu. Mathayo mlango wa 11 mstari wa 12, kariri huu mstari. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kumbuka nguvu hii anzia kwanza kwako, ya kupambana na dhambi, ya kupambana zile hulka za Misri, tabia mbovu unapambana nazo kwa hali na mali. Ukisema ni ngumu huwezi kuacha. Kweli hazitakuacha, ila inawezekana, kwa sababu Mungu hawezi kutuambia kitu kisichowezekana. Tuendelee. Kwa hiyo hapa Mungu aliamua hivi, anasema kila analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Mawazo ndio analeta dhambi. Tuchunge mawazo. Bwana, mstari wa 6, akaghairi ya kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Hamna kitu kibaya kama hicho. Yaani mtu mwanadamu afanye Mungu aghairi, yani ajute. Unadhania leo kinachoendelea ni nini? Angalia dhambi zilizozunguka duniani. Wewe cha maana, wewe sema mimi Mungu sitajiona wa kiroho sana, sitajiona bora sana, sitajiona nimevuka, sitajiaminisha. Mungu nifundishe kuweka nguo zangu safi, usafi, utakatifu wa ndani na nje, mawazo yangu safi, maneno yangu safi, nia za moyo wangu safi. Kwa sababu tunaishi hapa duniani. Usijiaminishe, tunza utakatifu. Bwana akasema nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege za angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Maombi yako siku zote yawe haya: Mungu, ninaomba unipe neema machoni pako kama ulivyompa Nuhu. Hilo sio neno rahisi, sio neno tu la kuchukulia wepesi. Ina maana kuna vitu inabidi ujitoe. Kila siku unabeba msalaba wako. Ni nini umeacha kwa ajili ya kumpendeza Mungu? Ni nini unajinyima kwa ajili ya kumpendeza Mungu? Sizungumzii tu chakula. Kufunga ni vizuri na ni muhimu sana. Ni vingapi unajinyima? Ni vingapi unachunga macho yako? Kila kitu kinacho, yani ni jinsi gani unaishi. Mazungumzo, watu ambao unawakwepa. Watu ambao hata inabidi uwasiliane nao kwa sababu ya kazi au biashara au nini, unawasiliana nao kwa uangalifu. Wengine kuna biashara ambazo unakutana na watu wengi, unaongea na watu wengi, au kazini unasimamia watu wenye roho mbalimbali. Tafuta kuwa na neema machoni pa Bwana. Mstari wa 9, hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu.
Nuhu akazaa wana watatu wa kiume. Tuliambiwa sura ya 5, tunaambiwa tena hapa. Shemu na Hamu na Yafethi. Dunia ikaharibika mbele za Mungu. Dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia na tazama, imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Kila mwanadamu amejiharibia njia yake duniani. Ndiko tulipo leo, kuharibu njia. Yaani mtu wa Mungu, ngoja nikuelezee. Ni kuomba na kutakasa, sio tu sisi wenyewe, kila unachokitumia. Usidhanie ni uzushi. Bidhaa tunazotumia, bidhaa tunazovaa. Unajua Roho Mtakatifu akawa ananisemesha wiki hii. Akaniambia ninataka nafunga vitambaa kazini, nafunga vitambaa muda wote, muda mwingi kwa kweli, muda mwingi. Akaniambia nataka uache kununua vitambaa vya dukani. Nakwambia mimi nilivyoambiwa. Sasa wewe ufanye vile Roho wa Mungu anavyokuongoza. Ila mimi huwa Roho wa Mungu akinisemesha mara nyingi huwa hajielezi. Ananiambia nataka ufanye hivi, hivi na hivi. Akaniambia nataka baadhi ya vile vitambaa, ulienda kitambaa ulienda duka la vitambaa ukakata mwenyewe vitambaa kwa ajili ya kujifunga. Nataka hasa siku ya Jumapili unavyokuwa unahudumu na mtumishi wa Mungu, nataka utumie vitambaa vya jinsi hii na nataka ufanye hivi. Alinipa maelekezo kuanzia hii Jumapili ya Pasaka. Nikasema sawa Bwana, naelewa. Ila alisisitiza vile vitambaa, akasema sitaki kitambaa ambacho mtu amekushonea unakuja madhabahuni kwangu, nataka uvae hivi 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 na hivi. Na akaniambia hivi vitambaa ambavyo umenunua dukani vinauzwa hata mtandaoni, Amazon nini, kofia kofia nini. Akasema kwa wewe mimi nataka utumie vitambaa hivi, kakate vitambaa mwenyewe, funga ndio utumie. Mungu ana sababu. Yawezekana, hakuniambia sababu, ila alinipa maelekezo. Yawezekana ni sababu gani? Vitu tunavyonunua inabidi tuviombee, tuvitakase. Ana sababu zake. Mimi nitatii alivyonielekeza. Ninakwambia kila unachovaa, kila unachokitumia kiombee. Hatuwezi kuogopa vitu vingine, hatuwezi kukwepa vitu tunavyotumia, umenielewa? Kuna vingine huwezi kukwepa. Na nina rekodi na huu ujumbe natumia simu. Natumia kompyuta kutoa haya masomo. Tunatumia kamera kutoa neno la Mungu. Ni kuviombea. Unaona kama jana tulikuwa tunatoa neno la Mungu Facebook, tayari kwenye akaunti ya mtumishi wa Mungu kurekodi kuna kitu alizuia miezi iliyopita. Kwetu sisi ghafla umeme ulikaneni, sio umeme, Facebook ilifikisha pa ikazima nani message. Kwa hiyo ilibidi tutumie mbinu nyingine tukarekodi. Na kueleza kwamba hii ya kujiharibia mwili wake, amejiharibia njia yake duniani. Amesema Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Tunajiharibiaje njia zetu duniani? Kudharau neno la Mungu. Kwa sababu unaweza ukaenenda njia ambayo unadhania wewe iko sawa, kumbe sio Mungu anavyotaka. Ina maana tunadharau kulijua neno la Mungu, tunakuwa wabishi kulitii neno la Mungu, tunakuwa wavivu kufuata maneno ya Mungu, tunakuwa wazembe, tunakuwa na kiburi. Hakuna watu wana hatari ambao mimi nilianza miaka mingi kumsihi Mungu. Hamna watu wana hatari kama watu waliookoka muda mrefu. Wana hatari mno. Sisi tuliookoka muda mrefu tuna hatari ya kujiona tunalijua neno la Mungu sana, ni wa kiroho sana, hatuwezi kuonywa. Ni hatari mno, mwambie msihi Mungu akusaidie. Mimi huwa nasikiliza hata kama huyu ni mtoto, watu wote tunakaa na watoto wetu, tunafundisha watoto wetu yatima neno la Mungu. Kila mtoto ana zamu ya kutoa neno. Leo tunasoma mstari huu, chapter hii, anafundisha.
Unaweza kujifunza kutoka kwa mtoto mdogo. Unaweza kujifunza kwa mtu aliyeokoka jana. Unaweza kujifunza kwa mtu aliyeokoka juzi. Unaweza kujifunza kutoka kwa mtu yoyote ambaye mradi anatumia Biblia na anachanganua, sio mtu aliyejichanganya na mambo mengine. Ndio maana tunatakiwa tujazwe na Roho Mtakatifu. Sasa mtu wa Mungu, msihi Roho Mtakatifu akuongoze na ajae ndani yako aweze, kwa sababu jinsi tunavyoishi siku hizi dunia ya leo, kuna njia nyingi sana za kujiharibia njia zetu. Kama nilivyosema, kutunza utakatifu, mawazo, maneno na matendo, na kufuata kulijua neno la Mungu, na Roho wa Mungu anakushuhudia ndani yako. Kutokana na hili neno, mimi nataka uache kitu fulani. Shuhuda. Ebu acha kupingana na Mungu, kudharau shuhuda. Kama ushuhuda unaona haukubariki, wewe achana nao. Ila usifungue kinywa kusema kinyume cha shuhuda. Kwa sababu inawezekana unapofungua kinywa kupingana na ule ushuhuda, unakufuru Mungu, unamkosea Mungu. Ni hatari. Yule mtu mwingine anayetoa shuhuda, anatoa shuhuda kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Na wanasema kuna dhambi isiyosamehewa ya kufanya nini? Ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Sasa chunga unachosema kuhusu shuhuda. Kama ikubariki, acha. Kuna mtumishi wa Mungu ninamfahamu, huwa anasema hivi, kama ninachokisema ushuhuda huu huuamini, anasema sijaitiwa kila mtu, wewe usifuate, wewe usisikilize, acha. Kwa sababu yeye ana assignment, alichokiona lazima atashare. Kama mimi hapa nimeambiwa nifundishe neno. Na uzuri tunapofundisha kule watoto wetu tunaowatunza yatima wale, tunajaza flash, kwa sababu kuna mafundisho mengine, ila kanisa wengine wako shule, kuna jinsi mbalimbali. Kanisa tunakuwa waangalifu wanaenda kanisa gani. Wanajaza flash neno la Mungu, wanafundishwa. Kuna shuhuda mbali tunakusanyia mbalimbali, mafundisho mbalimbali, watumishi tunaona, tunawaamini, tunawajazia kwenye flash, wanasikiliza neno. Tuendelee. Nisiende nje ya somo, mnisamehe. Saa nyingine naongea sana. Mwanzo 6 mstari wa 13. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Hivi ndivyo utakavyoifanya. Yani akaendelea kumpa vipimo, akaendelea kumpa njia, akaendelea kumpa namna ya kutengeneza. Unaona? Mstari wa 17 ukasema, natazama nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, ni haribu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai, kisiwepo chini ya mbingu. Kila kilichoko duniani kitakufa. Mtu wa Mungu, tunavyoambiwa, tunasikia kwenye neno la Mungu, dunia hii itapita. Mungu hata siku moja hajawahi kusema uongo. Na hajaanza leo. Hataanza leo kusema uongo. Akisema anakuja kuchoma hii dunia, anakuja kunyakua kanisa lake. Anasema iweni watakatifu kama ambavyo nyinyi watakatifu. Ujue anasema ukweli. Wewe mtafute kwa bidii. Wewe jitakase kwa bidii. Akasema lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe. Unaona, unataka mtu wa Mungu kwa association na wewe, kwa watu waliohusiana karibu na wewe. Hata kama una mke au mume ambaye haamini, ni vurugu, amechanganyikiwa, anatumiwa na shetani kwa kila jinsi. Watoto wako, wewe uwe na rekodi ya kumlilia Mungu kwa ajili yao. Uwe na rekodi ya kuwasumbua, ninazima TV tunasoma Biblia. Uwe na rekodi ya kusema nao neno la Mungu. Wacha wakuchoke, wacha wakuite majina. Kwa sababu watu walioko karibu na wewe, damu yao utaulizwa. Kuna wengine ni mke, mume wako ni mbishi alafu ni mkali kama pilipili, huwezi kuongea neno.
Sasa mtu wa Mungu, sugua magoti. Mungu aone kwamba kweli huyu ameshindwa kusema kila kitu, ila anaomba. Yaani kila kigeuka kirudi huko anataja jina la huyu baba. Kila kigeuka kirudi huko anatubu kwa niaba ya huyu baba. Kila kigeuka anavunja, anararua, anakemea mapepo ndani ya huyu baba. Wacha iwe on your record. Na utaona Roho Mtakatifu anakufundisha tabia za kumona yule baba, kweli huyu mama ameokoka. Hebu huyu mama niache kumpinga. Kwa sababu Mungu atakupigania. Kwa hiyo unaona hapa Nuhu, watu walikuwa karibu na naye walipata hiyo faida. Hatujui aliishi nao vipi. Hebu angalia, na huwa najiuliza swali. Atakuwa aliishi nao vizuri na kuwafundisha hofu ya Mungu, kwa sababu wale watu wa nje huko walimuona Nuhu kama vile amechanganyikiwa kujenga safina na wakati mvua haijanyesha muda mrefu. Lakini wao hatuambiwi kwenye neno la Mungu walimbishia hata mmoja. Walikubali, waliingia naye ndani ya safina. Kwa hiyo kuna kitu walikifanya sawa sawa na hawa watu wa karibu naye. Na hivyo sisi pia tunawajibika kufanya nini? Watu wa karibu na sisi tusiwaache, tusiwakatie tamaa. Na katika kila kilicho hai chenye mwili, wawili wa kila namna utawaleta ndani ya safina, kuwahifadhi pamoja nawe, wawe mume na mke. Katika vyote virukavyo kwa jinsi yake, na kila namna ya mnyama kwa jinsi yake, kila kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake, wawili wa kila namna watakuja kwako ili uwahifadhi. Yaani hapa ni kibali maalum alikipata mbele za Mungu. Kibali maalum, umuite simba na mke wa simba, umuite chui na mke wake, waje watulie, ni kibali. Mtu wa Mungu, hapa ninachojifunza mimi binafsi, ukikaa karibu na Mungu ni mengi atakuwezesha kuyafanya ambayo hayawezekani. Usiogope shetani mno kuliko Mungu na uwezo wake. Usiogope shetani mno, tujue yupo na makuhani wake wapo, lakini tujikumbushe ukuu wa Mungu. Nyakati tunazokwenda kupita zitakuwa ngumu zaidi na zaidi. Sisemi kukutisha na kuambia ukweli. Funga mkanda sasa hivi. Shiba hili neno. Lisome, lijaze ndani ya moyo wako. Kwa sababu hili neno ndio litakwenda kutusaidia. Tuone hapa mstari wa 21 unasemaje? Ukajitwalie chakula cha kila namna kinacholika, ukakusanye, nacho kitakuwa ni chakula chenu na chao. Ndivyo alivyofanya Nuhu, sawa sawa na vyote alivyomwamuru Mungu. Hivyo ndivyo alivyofanya. Kumbuka kuna meseji zangu za awali nimegusia hili swala. Nitakosea nisiposema kwa watu wa Mungu, wale wanaoweza, kwa jinsi ambavyo Mungu atatupa neema. Hichi kitu nilichokisema sio kwamba ni 100%. Neema ya Mungu ndio itatutunza. Huku nchi za nje tayari kuna mabadiliko, chakula kuanza kuonekana kuwa haba. Hatujui kama itachukua miaka au miezi, ila Roho wa Mungu amehimiza kwa sisi tulioko huku. Na mimi nimeambiwa wale ninaofundisha neno kwa hii huduma Jesus Reigns, msemaji Kiswahili ni mimi, bahati mbaya au nzuri. Sasa kile ninachoweza kutamka, ninaweza kutamka, ninajitahidi kufundisha, kwa sababu kuna wale ambao wanasikiliza, wanafuatilia, sio wengi. Tumeitiwa watu wachache tu tofauti, kwa sababu wengine wanaona message zetu labda ni ndefu mno au whatever, sijajua. Ni sawa, ni vizuri. Hatujaitiwa watu wote, ila tunaambiwa watu wa Mungu waanze kujifunza kutunza chakula ndani. Waanze kujifunza kusindika vyakula, nyama, sijui mboga, kukausha. Wewe weka, na kuna njia ya kutunza chakula kisiharibike. Weka unavyoweza kwa uwezo wako. Sio upuuzi, sio uoga. Kuna wakati itabidi tutapitia. Na itafika wakati wengine itabidi watapitia njaa. Lakini hiyo kupitia njaa isiyo kwa sababu hukutayarisha. Wewe tayarisha, unapita wakati mgumu utakuja mbele yetu. Jitayarishe kwa jinsi Mungu anavyokuwezesha.
Lakini zaidi ya yote, tayarisha roho yako. Tayarisha nafsi yako. Kama hujaokoka, wokovu ni sasa, sio kesho, sio sijui nini. Unaweza maisha yako katika muda wowote. Ndicho maana tunaweka link ya kufuata sala ya kuomba. Hiyo linki ninaeleza jinsi pia ya kuvunja maagano. Usiokoke tu unaambiwa we sali imetosha. Unakuta utakata tamaa soon after utakapoona bado zile zambi ulizozitubu zinakurudia. Ndicho maana tuna mafundisho ya neno la Mungu. Kanunue Biblia. Huwezi kuwa na smartphone unanisikiliza kwenye YouTube huna hela ya kununua Biblia. Kataa hiyo kwa jina la Yesu. Huo ni uongo wa shetani. Nunua Biblia toleo la awali sana. Tafadhali usitumie Biblia ya simu peke yake. Ya simu peke yake ni emergency. Biblia za simu, katika kukalimani kwangu neno la Mungu anapofundisha mtumishi wa Mungu Elder Casmin E. Sims, kuna maneno mengi yamebadilishwa kwenye Biblia za simu. Sio ya kuamini, sio ya kutegemea. Fungua Biblia, neno la Mungu, usome. Nunua daftari, nunua kalamu. Karibu kwenye kundi la kujifunza neno la Mungu. Njoo ukiwa na moyo mweupe, moyo wa kujifunza, na tafuta watumishi wa Mungu wanaojua kufundisha neno. Mheshimu mchungaji wako, kama ndio huyo unaongozwa anafundisha neno la Mungu. Tafuta mchungaji anayehimiza kutunza utakatifu, kwa sababu kama hatunzi utakatifu utahukumiwa pamoja naye. Utahukumiwa pamoja naye. Nisipokuambia nitakosea. Kwa hiyo okoka, tafuta kubatizwa. Matendo ya Mitume 2:38 ndio mpango wa wokovu. Tafuta kubatizwa kwa jina la Yesu, sio Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu. Wachungaji ni wachache wanaobatiza kwa jinsi hiyo. Kutokana na mji uliopo, kama wewe ni mchungaji unabatiza hivyo, tafadhali tuone. Kuna watu wengi wanataka kubatizwa. Na kama hujapata, uko mji ambao ni mbali, wapo watumishi wa Mungu. Tafuta, na anafundisha neno kweli, sio kubabaisha. Hizi ni siku za mwisho. Ubarikiwe, tunakuombea, tunakuthamini, na mtumishi wa Mungu Elder Casmin E. Sims anawaombea na kuwabariki sana kwa jina la Yesu. Tumshike Yesu, tujifunze neno, na Mungu atatusaidia katika hii safari ya kujitayarisha kustahili kuingia mbinguni. Asante sana.